Mama Karobo mchawi shetani amefanikiwa kuipata dawa, mpenzi mtazamaji. Na hiyo dawa amepewa na nani? Amepewa na mganga. Na hiyo dawa ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Baba Karobo ambaye ni mpenzi wake, tuseme mlemavu. Na ni kwa nini Mama Karobo ameitafuta hiyo dawa? Ni kwa sababu Mama Karobo yupo katika penzi jipya na kijana mmoja, na hiyo kijana anamfosi sana Mama Karobo kwamba ili niweze kudate na wewe lazima ukubali kumuoa mpenzi wako wa kwanza ambaye ni mlemavu, kwa sababu mimi siwezi kushare mapenzi na mlemavu. So mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia full prediction, nimekuandalia matukio ambayo yanakwenda kukusisimua, kukuburudisha na kuzidi kukupa hamasa kuzidi kufuatilia movie yetu. Lakini ili uweze kuyapata hayo matukio, ni kusi mpenzi mtazamaji, bana, songa na hii video mpaka mwisho. Mwishoni ndo nimekuwekea ukweli wote kuhusiana na hiki ninachokuambia. Lakini wakati unayasubiri hayo matukio, mpenzi mtazamaji, onesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe. Ukibonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya hii video, basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kupata taarifa kwamba wewe umekuwa mmoja wa watu ambao umekuwa kuifuatilia movie yetu ya Binti Yangu, na kweli unatamani Mama Karobo apitie magumu, na unatamani Mama Karobo asifanikiwe kutokana na mipango ya kichawi ambayo amekuwa akipanga ili kumwangamiza mpenzi wake. Sasa mpenzi mtazamaji, bila kupoteza bando lako, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, bana, sasa twende kutizama nilichoweza kukuandalia. Je, nimekuandalia kitu gani? Bana mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia matukio matatu, lakini baada ya matukio matatu utakwenda kupata prediction, utabiri kuhusiana na kinachokwenda kujitokeza. Je, mipango ya Makarobo itafanikiwa? Je, ni siri gani ambayo imejificha nyuma ya pazia? Lakini baada ya kupata hayo matukio utakwenda pia kupata migogoro. Of course migogoro ndo inaibua, yani migogoro ndo inaibua episodi naona za mbele. Kwa hiyo nitakwenda kukupa migogoro mbalimbali ambayo inakwenda kuibuka, lakini baada ya migogoro nitakwenda kukujuza, je, movie yetu inatufundisha nini mpaka sasa. Of course tupo katika episode namba 16, tunazidi kusonga nayo mpenzi mtazamaji, lakini inatufundisha nini mpenzi mtazamaji? Okay, bila kupoteza muda wako na bando lako mpenzi mtazamaji, usichoke kunisikiliza, maana sisi tumejitoa kwa ajili ya kukuhabarisha mpenzi mtazamaji, kukupa update kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea mpenzi mtazamaji. So mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia usisahau kuacha komenti yako. Sasa twende mbele kuweza kutizama, je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza. Tunaanza na migogoro mpenzi mtazamaji. Kumbuke kwamba kuna migogoro mitatu. Kumbuke kwamba kuna mtoto anaitwa Kisoda, huyo mtoto ni mchawi mpenzi mtazamaji. Lakini kuna mtoto anaitwa Karobo. Karobo ni mtoto ambaye anampenda babake ambaye ni baba Karobo. Lakini mama Karobo ampendi mpenzi wake kwa sababu mpenzi wake ni mlemavu. Naona ni mlemavu wa miguu, na mama Karobo anakuambia kwamba huu ndo muda wake wa kuenjoy ujana wake na watoto wa 2000. Naona. Lakini ni kwamba mama Karobo amefanikiwa kumpata mwanaume. Naona huyo mwanaume ana miaka 21. Tuseme ni kijana mbichi. Kwa hiyo anachokifanya mama Karobo ni kuhakikisha anamrubuni yule kijana anaishi naye. Na kweli kijana, kama unavyojua wanaume hawana upendo baina yao. Alichokifanya yule kijana baada ya kugundua kwamba mama Karobo ana pesa nini, si unajua, afu yule tuseme ni mashangazi, nani, mtu anaishi kwa kutunzwa. Yule mwanaume ni kwamba ana kazi yoyote, ila maneno yake tu ndio yanamfanya mama Karobo achanganyikiwe. Kwa hiyo anachokifanya yule mwanaume anazidi kuchochea, kwa kuwa mama Karobo umenipenda sasa, ili uweze kuenjoy penzi na mimi lazima ukubali kumwangamiza mpenzi wako. Lakini mbali na hayo, mama Karobo anamwambia mpenzi wake, penzi jipya tuseme, kwamba mimi nashindwa kumwangamiza mpenzi wangu kwa sababu kuna mtoto Karobo, na kama Karobo akifanikiwa kupata taarifa kwamba mimi ndiye chanzo cha yote, basi inaweza kaleta matatizo. Lakini yule kijana alichoweza kumwambia mama Karobo, alimwambia kwamba usiwe na wasiwasi, mimi nitakwenda kumrubuni mtoto Karobo kuhakikisha anaachana na baba yake tuseme.
Sasa ni kwamba iko hivi, anaonekana yule kijana ambaye of course hatujamtambua, lakini episode ijayo nitakwenda kukupa jina kamili mpenzi mtazamaji. Of course endelea kuifuatilia video mpaka mwisho. Yaani hapa najaribu kusearch matukio, lakini mwishoni ndo nimekuwekea ukweli wote kuhusiana na kinachokwambia. Anaonekana sasa, anaonekana yule kijana akiwa na Karobo. Yule kijana ambaye tuseme yupo katika penzi jipya na mama Karobo. Anamwambia mtoto Karobo kwamba hivi huu ndo muda wako wa kwenda kufly, kuenjoy. Unaona? Kwa hiyo fanya juu chini kuhakikisha unamwangamiza baba yako, kwa sababu baba yako hakupi chochote, yule ni kilema. Kwani wewe upendi kufly, upendi kuishi Sinza? Yaani wewe unapenda tu maisha uswahilini. Kwa hiyo yule kijana anamrubuni mtoto Karobo kwamba ukifanikiwa kuungana na mama yako na mimi, basi nitakupeleka mbali sana, nitakupeleka Sinza, utaweza kuishi Sinza, utakuwa unatembea bichi pale, unaona Coco Beach, una enjoy, unajua una enjoy maisha. Lakini mtoto Karobo aijikuta katika mawazo kwa sababu wanambebesha mambo mazito. Unajua tena mpenzi mtazamaji, yeye ni mtoto anahitaji malezi kutoka kwa baba yake, lakini kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akimezeshwa maneno na huyo kijana, tuseme kijana katili, naona. Kwa hiyo anajikuta kuchanganyikiwa mtoto Karobo. Lakini wakati tunazidi kuendelea na hii tamthilia, bana, mama Karobo anaonekana akiwa kwa mganga tayari ameshapewa dawa. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kuna maajabu ambayo yanakwenda kujitokeza. Mungu si Asumani. Mungu anaanza kumsaidia mtoto Karobo, kumuonesha baadhi ya miujiza, kumuonesha watu katili, kumpa upeo kwamba mama Karobo anapanga mipango mizito kuhakikisha anamwangamiza mpenzi wake. Si mpenzi mtazamaji, naeleweka hapo hapo. Najaribu kusearch matukio ili tuweze kuenda sambamba katika migogoro ambayo nimekuandalia mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo nimejaribu kusearch matukio, kwa tayari mama Karobo amepata dawa, na lengo la hiyo dawa ni kuhakikisha anamwangamiza nani? Mpenzi wake. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu mama Karobo yupo katika penzi jipya na kijana na anampenda sana. Unaona mpenzi mtazamaji. Sasa twende kutizama migogoro. Of course migogoro ndio inaibua. Si unajua? Ni je, kuna migogoro gani ambayo inakwenda kujitokeza katika episode ijayo mpenzi mtazamaji? Mgogoro wa kwanza ambao unakwenda kujitokeza katika episode ijayo ni mgogoro kati ya mama Karobo na mganga. Mama Karobo ameweza kupewa dawa kwamba hiyo dawa afanye masharti, azingatie masharti ili aweze kumwangamiza mpenzi wake. Lakini cha ajabu zaidi hiyo dawa imeshindwa kufanya kazi. Unaona? Sasa Mama Karobo ikumbuke kwamba ametoa pesa kibao. Unaona? Ametoa mbuzi, ametoa kondoo kwa yule mganga. Kwa hiyo Mama Karobo anajikuta kuchanganyikiwa, anarudi direct kwa mganga. Kipindi hicho mganga akuwepo katika kilinge chake. Lakini wakati mama Karobo anamuita yule mganga kwamba wewe ni tapeli, ghafla yule mganga anajitokeza anamwambia mama Karobo kwamba ni ukiendelea kuniita tapeli nitakupoteza. Lakini unajua tena Mama Karobo naye hajakaa kizembe, mpenzi mtazamaji, ni katili la makatili kabisa. Alichokifanya Mama Karobo, akamvuta yule mganga shingo. Hayo ni matukio ambayo mpenzi mtazamaji hujayatizama, lakini yanakwenda ku happen katika episode ijayo, na mimi najitahidi sana kudonoa kidogo baadhi ya matukio ili iwe rahisi kwako kufuatilia movie yetu ya Binti Yangu. Mpenzi mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Mgogoro wa pili ni kati ya Karobo na mama yake. Sasa mama yake anaanza kushangaa, Karobo anaanza kushangaa kwamba kwa nini mama unamtelekeza baba yangu? Kwani baba yangu ni mlemavu na baba yangu anahitaji huduma stahiki. Kwa hiyo ni vyema ukatumia muda wako kumlinda baba yangu, na mimi siwezi kukubali kuona una date na mwanaume mwingine. Maana yake mgogoro unakwenda kuzua hisia mseto kwa huyo mama Karobo. Si mpenzi mtazamaji, inaeleweka. Lakini mpenzi mtazamaji, tutoke kwenye migogoro. Leo nimekuandalia video fupi, lakini naamini kesho nitakuandalia video ambayo itakuwa imebeba ukweli wote kuhusiana na hichi ninachokwambia. Tuende kujifunza. Tumejifunza nini kupitia movie yetu? Of course movie yetu inafundisha kwamba imani potofu hazifai katika jamii, kwa sababu imani potofu zinapelekea uvunjifu wa amani. Tumesema jinsi ambavyo mama Karobo anatumia imani potofu kuhakikisha anamroga mpenzi wake, unaona. Lakini vile vile upendo unafaa kuigwa katika jamii yetu, kwamba ifikie hatua bana binadamu tuwe na upendo, kwa sababu sote tunaishi na kila mwanadamu ana ngozi kama ya mwenzake. Tuseme jinsi ambavyo Mama Karobo anashindwa kumzingatia mpenzi wake. Yote ni kutokana na ile kukosa Upendo. Lakini mgogoro mwingine ni ubinadamu kwa walemavu, kwamba tuwapende walemavu. Mungu ana sababu ya kutuonesha watu, kuwafanya wawe karibu na sisi. The more ambavyo unajitoa muda wako kumsaidia mlemavu, basi kwako wewe unakuwa unajitengenezea kesho nzuri, kwa sababu mtu hawezi kutembea. The more ambavyo unamsaidia, basi siku ya Kiyama tuseme kwa Waislamu wanasema hivyo, basi inakuwa rahisi zaidi yeye kukukumbuka, na the more ambavyo nakukumbuka, basi kwa Mungu unakuwa umepata njia rahisi ya kwenda peponi. Sinaeleweka hapo mpenzi mtazamaji, na usisahau kubonyeza alama neno subscribe. Yes, unaona mpenzi mtazamaji. So tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe. Binti Yangu tuko katika episode namba 16 17. So mpenzi mtazamaji, acha komenti yako kuhusiana na kile ulichoweza kukisikia, lakini usisahau.